Katibu Tawala Mkoa wa Mjini Magharibi Mohamed Ali Abdallah amesema asilimia 80 za ajali za barabarani zinatokana na usafiri wa aina ya bodaboda. Ameyasema hayo katika hafla ya kikao kilichofanyika leo tarehe 21 mwezi wa 8 2024 huko Vuga, mkoa wa Mjini Unguja. Aidha, amesema kwamba kuna umuhimu wa kupatiwa elimu kwa madereva hususan bodaboda pamoja na kufuata sheria za barabarani kwa lengo la kupunguza ajali ili kulinda maisha ya watu pamoja na mali zao.
Naitwa Mohamed Ali Abdallah, ni katibu tawala mkoa wa Mjini Magharibi. Siku ya leo tarehe 21 tulifanya kikao na wadau wa usafiri katika mkoa wa Mjini Magharibi, wakikuwemo watu wa bodaboda, bajaji, daladala, sekta ya usafiri wa umma pamoja na wengineo wote. Lengo ilikuwa ni baada ya kufanya utafiti wa kina kupunguza ajali za barabarani. Ajali hizo ambazo zinasababishwa na watumiaji wa barabara wakiwemo madereva wanaokwenda kwa miguu, wa vyombo vya maringi manne, matatu pamoja na vyombo vya maringi mawili na vinginevyo. Tunawashukuru sana wajumbe, wameitikia wito na wamechangia kwa kile ambacho kila mmoja alichokuwa akikielewa. Na katika hivyo kwamba 80% ya ajali za barabarani zinatokana na vyombo vya maringi mawili, yani bodaboda. Sasa malengo yetu tuliwakusudia kwamba kwanza bodaboda kuelimishwa, kuweza kufuata sheria na taratibu zote za usajili wa bodaboda, pamoja na wale wengine wote kuhakikisha kwamba tunafuata sheria na kupunguza ajali za barabarani na kulinda maisha ya watu pamoja na mali zao katika maeneo yetu ya mkoa wa Mjini na Magharibi. Lakini pia tuliligusia suala la wanafunzi ambapo wanakosa nafasi ya kupata usafiri wakati wanapokwenda shule na wanaporudi. Nalo hili tumeelewana vizuri na watu wa daladala na kuhakikisha kwamba wanafunzi watawapa priority pamoja na watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia katika kikao chetu cha leo tuliweza kutizama kwamba yale makundi ambayo yanopakia watu katika mtindo wa mishkaki, hasa bodaboda, watu wanawapeleka shule, wanawarudisha watoto wadogo ambao wako chini ya umri wa miaka 12 na wengineo, kwamba tumewapa nafasi kwamba wakwenda kujisahihisha, na hatimaye jeshi la polisi pamoja na mawasiliano tunapanga utaratibu mzuri wa kufanya operation maalumu ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuata sheria bila ya kushurutishwa, ili tuweze kuwa na matumizi sahihi ya vyombo vyetu hivi vya usafiri katika mkoa wetu wa Mjini na Magharibi.
Naye makamo mwenyekiti wa jumuiya ya bodaboda na bajaji Hussein Abushir Hussein amewataka wazazi na jamii kiujumla kufahamu usafiri wa bodaboda na kuacha tabia ya kuwapakiza watoto wenye umri mdogo bila ya uangalizi mzuri.
Tumekuja katika kikao ofisi ya mkuu wa mkoa, na mada kubwa au lengo kubwa ni kupunguza ajali katika mazingira yetu ya mkoa wetu wa Mjini, na tumeyachukua yote ambayo yamezungumzwa hapa na tutayafanyia kazi kadri ya uwezo wetu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba changamoto kubwa iko katika suala la bodaboda zaidi, na tunajitahidi kutoa elimu kwa bodaboda, na miongoni mwa hao tutaka kwanza tujue bodaboda ni upi na mwendesha pikipiki ni upi. Kwa tathnia yetu ya bodaboda na bajaji, bodaboda ni yule ambaye kakamilisha vigezo vyote na mwendesha pikipiki ni yule ambaye hana vigezo aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwa pamoja, jamii yote kwa jumla ifahamu katika kupanda vyombo hivi, bodaboda ni upi na bajaji na pikipiki ni ipi. Bodaboda ni yule ambaye kasoma, ana beji, ana kikoti na chombo chake kina plate number nyekundu. Kinyume na hivyo itakuwa huyo sio bodaboda, ni mwendesha pikipiki tu. Kwa hiyo tunawasihi wananchi na jamii kwa ujumla, vyombo hivi ambavyo havina usajili kamili na mtu humjui, Basi tunawaomba wananchi wote kwamba hivi vyombo wasivitumie kwa safari zao.
Mwenyekiti wa ushirika wa bajaji Harub Sudi Mzee amesema kuna uhitajio mkubwa kwa madereva kupatiwa elimu ili kuweza kutii sheria bila ya shuruti.
Naitwa Harub Sudi Mzee, ni mwenyekiti wa ushirika wa waendesha bajaji. Tumekutana leo hapa katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kujadili mustakabali mzima wa usalama na ajali ambazo zinatokea katika harakati za usafiri. Kwa hiyo kikubwa kilichozungumzwa ni jinsi gani tutaweza kupunguza ajali katika maeneo yote matatu: magari, bodaboda na bajaji. Sasa katika ajali kuna vitu vingi. Kuna ajali ambazo zinasababishwa na kosa la kibinadamu, kuna ajali ambazo zinasababishwa na ubovu wa mashine, na kuna ajali ambazo zinasababishwa na miundombinu. Lakini kwa upande wa miundombinu tumegundua kwamba kwa juhudi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hilo limefanikiwa kwa asilimia karibu 99. Sasa tumebakia sisi kutimiza wajibu wetu, kujaribu kukaa tukaongea na watu wetu ili kuwapangia jinsi gani ya kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria ili kuondokana na hizi ajali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya waendesha daladala Said Abdallah Suleiman amewataka madereva na makonda kuzingatia idadi ya abiria ili kuepukana na uvunjifu wa sheria pamoja na kulinda usalama wa abiria.
Kila chombo cha usafiri kinakuwa kina sheria zake za usafirishaji na idadi ya kupakia abiria. Kwa hiyo ushauri wangu, kila mtu azingatie idadi ya wale abiria ambao wamepangiwa kuwapakia kisheria ili kuepukana na uvunjifu wa sheria na vile vile kulinda usalama kwa wale ambao wamewapakia katika hicho chombo chake cha usafiri. Huo ndio wito wangu kwa madereva na makondakta.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.